Kwa hivi sasa habari na tension kubwa ni kuhusiana na ugonjwa wa corona ambao umeathiri katika mataifa mengi hapa duniani, na tahadhari kubwa zinaendelea kutolewa katika sehemu mbalimbali, lakini pia elimu inazidi kutolewa ili watu kuweza kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Wakati elimu ikiwa inaendelea kutolewa pia, lakini viongozi pia nao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watu wanaepuka kuambukizwa ugonjwa hatarishi wa corona. Sasa katika kuepuka haya, unapaswa kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya jinsi ambavyo wanaelekeza, ikiwemo kunawa mikono kwa maji safi pamoja na kutumia sabuni, lakini pia kutumia vitakasa mikono kwa maana ya hand sanitizer ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, utakuwa umekutana na posti ya Masanja Mkandamizaji. Tunakumbuka kwa Masanja amekuwa akifanya moja kati ya segment ambayo imekuwa ikiruka kwenye chombo cha habari kilichopo kule nchini Ujerumani, DW. Amekuwa akirusha komedi zake ambazo zinalenga zaidi kuonesha uelimishaji wa jambo ambalo inawezekana watu wengi wanakuwa hawana ufahamu nalo. Masanja Mkandamizaji wiki hii katika moja ya segment zake amezifanyia ndani ya jiji la Dodoma, ambapo inaonyesha namna ambavyo watu wanaonekana hawana uelewa juu ya COVID-19, akionyesha kwamba amewaletea wana Dodoma COVID-19 ambayo kila mtu akiulizwa swali basi ana support kusema kwamba watu za kutosha bila kutambua kwamba COVID-19 ni nini. Sasa kwa kuwa hawatambui COVID-19 ni nini, kile ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini swala la ugonjwa wa corona ni gonjwa ambalo linaonekana kuwa serious. Pia serikali pamoja na viongozi wameonesha kuwa serious katika issue hii na kutokuleta masihara na kuwataka watu wote kutokuleta masihara katika hii issue ambayo ni kuhusiana na ugonjwa wa corona. Hakuna kuleta masihara, hakuna kuleta utani katika ugonjwa wa corona. Kutokana na hicho ambacho amekifanya Masanja Mkandamizaji, leo hii mkuu wa wilaya ya Dodoma Patrobas Katambi akiambatana na mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Bilinith Mahenge wamefanya ziara katika moja ya maeneo, lakini katika ziara hiyo moja ya maneno ambayo yameweza kuzungumzwa ni kumtaka Masanja Mkandamizaji kuweza kuripoti mara moja kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ama ofisi ya mkuu wa mkoa ama kwenye kituo cha polisi hapa jijini Dodoma na kupewa siku tatu, kwa maana ndani ya siku tatu awe tayari amekwisha kuripoti katika moja ya vituo hivyo ambavyo ameelekezwa kuweza kuripoti. Kama hujaweza kutazama video ambayo inaonyesha wito wa DC Katambi akiwa na mkuu wa mkoa wakimtaka Masanja aweze kuripoti katika moja ya ofisi kati ya ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa ama kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya kuweza kuhojiwa na aweze kutoa maelezo kwamba lengo lake lilikuwa ni nini kuweza kufanya kitu kama hicho wakati watu wakiwa serious katika suala hilo.
Viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na kamati iliyoundwa ya kuhusiana na corona imetangaza very serious kwamba tusifanye mzaha kwenye ugonjwa wa corona. Sasa kwa masikitiko makubwa umetokea utani ambao umeoriginate hapa Dodoma. Mmoja ya watangazaji wa vyombo vya magharibi anaitwa Masanja Mkandamizaji, lakini kwa jina lake nadhani ni Emmanuel so and so, amefanya utani wa ugonjwa huu kwenye maeneo ya Dodoma, na hii anataka kuthibitisha kwamba Dodoma hawaelewi chochote kuhusu jambo hilo, lakini ametumia temu ambayo ni ya Kiingereza COVID-19. Sasa kwa mzaha huo tunataka kujua malengo yake ni nini hasa na kwa nini amefanya hivyo Dodoma, wakati hata DW nchini Ujerumani ugonjwa huu umechukulia serious, na mnafahamu hata Angela Merkel alipata changamoto ya ugonjwa huu. Kwa nini vyombo hivyo havijafanya utani huo Ujerumani au kwingine kokote, wamefanya Tanzania na specifically Dodoma? Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakupa briefing hii lakini kwa sababu ni sehemu pia ya kuujulisha umma, tunamuomba huyu mtu afike ofisi ya mkuu wa wilaya ndani ya wiki hii, na kufikia Jumatatu kama hajafika ofisi ya mkuu wa wilaya au kwa mkuu wa mkoa ama kwenye vituo vyetu vya polisi kwa ajili ya kutoa taarifa, tuambie malengo yake hasa ni nini kwenye jambo hili. Kwa ni hilo tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niona ni vizuri tulifanya kwa sababu tuko very serious katika kufight against corona.
Sasa mara baada ya kuweza kuelekezwa hivyo Masanja Mkandamizaji, zipo taarifa kwamba ameweza kuwasili, lakini ameweza kuambiwa aende kwa muda mwingine. Pengine tutajua nini ambacho kitakuwa kimejiri. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram, Masanja Mkandamizaji ameweza kuposti kuonesha kama vile kujibu kuhusiana na wito huo kutoka kwa viongozi wa serikali.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Mkandamizaji anaonyesha yuko Dodoma, Tanzania, lakini ameandika kuwa nikisikiaga polisi cha kwanza kizunguzungu, napoteza hamu ya kula, maji yanapungua mwilini na kadhalika. Ameweka emoji ya kushika kichwa kwa mikono miwili, afu akaandika nikizinduka nitapitia komenti zenu ndugu zangu. Kwenye picha anaonekana kama amelala sehemu fulani, yuko hoi bin tabani. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika, lakini pia akaweka hashtag tii sheria bila shuruti, ni jukumu langu kuelimisha jamii yangu, mimi ni mzalendo sana wa taifa langu. Hii ni Uhondo TV, endelea kufuatilia Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.